Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Balozi Mulamula, jiandae Naibu Waziri Madini, jiandae Waziri wa TAMISEMI, jiandae Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi na mimi nichangie kwenye taarifa ya kamati yangu ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo kama ilivyowasilishwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Dr. Jasson Rweikiza mbunge. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pekee nimshukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipangia kamati hii kwa sababu imepanua wigo na uelewa wangu wa umuhimu wa sheria ndogo katika ustawi wa jamii na maendeleo ya wananchi kwa jumla. Nimshukuru mwenyekiti wa kamati yetu, makamu wake na wajumbe wenzangu wa kamati na makatibu kwa ushirikiano mkubwa walionipatia na kuniwezesha kujifunza mengi kama mjumbe wa kamati katika kipindi kifupi na kutambua umuhimu wa sheria ndogo ambazo zinagusa moja kwa moja maisha ya wananchi katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, bila kupoteza muda, niseme naunga mkono hoja ya kamati yetu ya kudumu ya sheria ndogo na nakubaliana na taarifa na mapendekezo kama yalivyowasilishwa. Lakini naomba nitumie fursa hii kwanza kuipongeza serikali kupitia wizara husika kwa taarifa walizotupatia pamoja na semina zilizotolewa na taasisi mbalimbali za serikali katika kutuelimisha, kutuhabarisha kuhusu utekelezaji wa majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu kama zilivyopitishwa na Bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kamati tumepata wasaa wa kuchambua sheria ndogo zilizowasilishwa kwenye Bunge lako tukufu pamoja na uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa maazimio ya Bunge kama ilivyoelezwa na mwenyekiti wa kamati. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Naomba kutoa pongezi kwa serikali kwa hatua nzuri ya kukamilisha marekebisho ya sheria ndogo mbalimbali kutokana na dosari zilizobainishwa katika utekelezaji wa kutangazwa na kutangazwa katika gazeti la serikali kama zilivyowasilishwa leo kwenye bunge lako tukufu kupitia hati iliyowasilishwa na Waziri Mkuu mezani. Leo tumeshuhudia kwamba kumekuwa na matoleo ya gazeti la serikali, matoleo 22 kuanzia mwezi Aprili mwaka huu hadi mwezi huu wa Septemba. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua ya kutangaza marekebisho katika gazeti la serikali ambayo imefikiwa na wizara zinazohusika katika kipindi husika ni mwitikio mzuri wa utekelezaji wa maazimio ya Bunge yanayolenga kuondoa changamoto zilizobainishwa katika sheria ndogo kama ilivyoonyeshwa kwenye jedwali la utekelezaji wa maazimio ya Bunge kwenye taarifa ya kamati. Hatua hii, Mheshimiwa Naibu Spika, inastahili kupongezwa kwa kuwa ni hatua ya juu ya uzingatiaji wa maazimio ya Bunge. Na katika kujibu hoja mbalimbali za kamati, mamlaka zinazohusika zimeweka juhudi ya kusahihisha dosari zilizobainishwa na kamati. Kwa kufanya hivyo, madhara ya dosari hizi yameondoshwa kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, sheria ndogo ya afya na usafi wa mazingira ya halmashauri ya wilaya ya Ikingu ya mwaka 2022 kifungu cha 14(3) ambacho Mheshimiwa mwanakamati mwenzangu Mheshimiwa Mariam alikigusia, Hii ya halmashauri ya Ikingu kinaeleza kwamba iwapo abiria atatupa taka nje ya chombo cha usafiri, kilikuwa kimewekwa sheria kwamba mmiliki wa gari, dereva au kondakta ndio aweze kulipa fine isiyozidi 50,000. Tunashukuru kwamba serikali imelisikia hili na imeweza kutekeleza maagizo au azimio la Bunge iliyoitaka kufanyiwe marekebisho ili kumtaka mkosaji mwenyewe aweze kuadhibiwa kwa kosa alilolifanya. Kwa hiyo tumeona leo kwamba marekebisho ya kifungu hicho yamefanyika kwa kufuta kifungu hicho na kukiandika upya kwa kumuondoa mmiliki na dereva katika makosa yanayotendwa na abiria. Hatua hiyo ina akisi misingi ya haki ya mtu kuadhibiwa iwapo ametenda kosa na si vinginevyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kuipongeza serikali kwa hatua hiyo, kamati kama wajumbe wenzangu walivyosema, imebaini ucheleweshaji katika kurekebisha dosari zilizobainika katika utekelezaji wa sheria ndogo. Ucheleweshaji huo, Mheshimiwa Naibu Spika, unasababisha athari hasi za dosari zilizobainishwa katika sheria ndogo mbalimbali na hivyo kushindwa kutatua kero ambazo bunge lako tukufu lililenga kuziondoa kwa ustawi wa wananchi. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, zimetajwa sheria mbalimbali ambazo zinacheleweshwa au hazijatekelezwa kutokana na maazimio ya Bunge, lakini naomba nitoe mfano tu kuhusu hii sheria ya Environmental Management Control and Management of Carbon Trading Regulation ya 2022. Hii inahusu maombi ya biashara ya carbon. Nimekuwa tunaiongelea hivi hata wakati nikiwa kwenye kamati ya viwanda na biashara kwamba hii iweze kutungiwa kanuni ambayo inaeleweka. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho nafurahi kusema kwamba kama wajumbe wa kamati tunaelewa sote umuhimu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo ambayo imekuwa injini ya bunge lako tukufu katika udhibiti wa sheria ndogo na utekelezaji wake ulio na tija, kwa kuwa sheria hizo zinagusa moja kwa moja maisha ya wananchi. Ibara ya 8B ya Katiba inaeleza kwamba lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kumalizia, naomba nirudie kwamba naunga mkono hoja ya kamati yetu 100 kwa 100. Asante sana.
Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.